Pride.
Mwandishi wa shirika la habari la AFP nchini Ukraine anayesimamia kazi ya kupiga video Arman Soldin aliuawa Jumanne na roketi iliyorushwa karibu na mji wa Chasiv Yar uliopo mashariki mwa Ukraine. Waandishi wa AFP na walioshuhudia tukio hilo wamesema shambulio hilo lilifanyika saa 10:30 alasiri majira ya huko katika kitongoji cha mji ulio karibu na Bakhmut, kitovu cha mapigano mashariki mwa Ukraine kwa miezi kadhaa. Timu ya waandishi wa habari wa AFP ilishambuliwa kwa roketi wakati wakiwa pamoja na wanajeshi wa Ukraine. Soldin mwenye umri wa miaka 32 aliuawa wakati roketi ilipopiga karibu na mahali alipokuwa amelala. Wanahabari wenzake hawakujeruhiwa. Na nukuu kilichozungumzwa: shirika lote limesikitishwa kwa kumpoteza Arman, mwenyekiti wa AFP Fabrice Fries alisema. Ameongeza kwamba kifo chake ni ukumbusho wa kutisha wa athari za hatari wanazokumbana nazo waandishi wa habari kila siku akiripoti mzozo wa Ukraine, amesema mwenyekiti huyo. Soldin aliyekuwa ni raia wa Ufaransa ambaye alizaliwa Sarajevo. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huu hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.